La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameungana na wanafamilia, viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania CWT katika kuomboleza kifo cha aliyekuwa Katibu Mkuu wa CWT Yahya Msulwa nyumbani kwa marehemu Tuangoma jijini Dar es Salaam. Msulwa amefariki dunia Novemba 16 katika hospitali ya Agakhan jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Katika maombolezo hayo, Waziri Mkuu ameambatana na mkewe Mama Mary Majaliwa. Akizungumza kwa niaba ya serikali wakati wa mazishi ya kiongozi huyo wa wafanyakazi, Waziri Mkuu amesema kifo hicho ni pigo kwa serikali kwa sababu marehemu ameshirikiana nayo vizuri akiwa kiongozi wa walimu ambao ni zaidi ya asilimia 65 ya watumishi wa umma. Waziri Mkuu amesema kuwa marehemu alikuwa mchapakazi na mwenye ushirikiano mzuri na wenzake, ambapo Novemba 12 mwaka 2017 amepokea barua kutoka CWT iliyosainiwa na marehemu akimwalika kushiriki kwenye shughuli za chama hicho.
Moja, kama serikali kuja kutoa salamu za pole, lakini mbili, kama mwanafamilia ambaye nimefanya kazi chini ya uongozi wa marehemu, nitumie nafasi hii kutoa pole kwa mke wa marehemu na watoto wa marehemu, ndugu na jamaa, watumishi wote wa Chama cha Walimu Tanzania kwa msiba huu mkubwa ambao umetukuta sote kwa pamoja. Jambo hili ni la ghafla, lakini mapenzi ya Mungu, lakini jambo ambalo hatukulitazamia kwa sababu tumeendelea kufanya naye kazi kwa kipindi kifupi kabla jambo hili halijatokea. Mimi mwenyewe nilipokea barua yake iliyosainiwa tarehe 13, tarehe 12 ya kualikwa kushiriki shughuli za Chama cha Walimu Tanzania kwenye mkutano mkuu ujao, ukiwa umesainiwa na saini yake. Sasa nimesema kwa kipindi kifupi kwa sababu toka siku ile mpaka sasa ndipo jambo hili limejitokeza. Nirudie tena kwamba sote tumeguswa kwa kiwango kikubwa. Sasa marehemu amekuwa mtumishi kwa miaka mingi ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Amekuwa kiongozi kama katibu mkuu kwa miaka mingi kutoka mwaka 1996 mpaka leo. Kwa naamini jambo hili kila mmoja atakuwa ameguswa kwa kiasi kikubwa. Mbali ya mahusiano ya karibu ambayo tulikuwa nayo na tabia njema aliyokuwa nayo mtumishi marehemu ambaye ametangulia mbele za haki, kuwa kila mmoja alikuwa ni rafiki, kila mmoja alikuwa ni ndugu yake. Haya yote haya yanathibitisha namna ambavyo sote tumeguswa na msiba huu.